Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya Harmonize Konde Boy. Tunasema kwamba ahadi siku zote huwaga ni deni na mtu lazima uwe na msimamo. Yaani ukisema kitu hakikisha kwamba una uwezo wa kukifanya. Kama huna ni vyema usiseme kabisa kuliko kumpa mtu matumaini alafu mwisho wa siku usitekeleze ahadi yako. So hii bwana, tumeona kitu hapa, kuna kitu cha kujifunza kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri, kipindi yuko kule Marekani katika tour yake miezi kadhaa iliyopita, ni kwamba Harmonize bwana alipata nafasi kubwa. Alipata nafasi kubwa sana ya kuperform katika majimbo tofauti tofauti, lakini pia vile vile wakati ana perform kuna baadhi ya siku alikuwa hana show, hivyo alikuwa ana chill na kufanya vitu vingine. Sasa kuna siku Harmonize bwana aliwekaga post kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anatamani sana kufanya kazi na mmoja kati ya wasanii ambao wamegusa maisha yake kwa namna moja au nyingine, wamemuinspire, na pia vile vile alikuwa kama vile anamtia moyo kipindi yeye akiwa na maisha duni wakati ana hustle hapa Tanzania. So ni kwamba huyu hapa si mwingine bwana ni 20%. Kwa mujibu wa Harmonize amedai kwamba 20% bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatengeneza ngoma ambazo zilikuwa kwa kweli zinamgusa yeye 100% kwa sababu vitu vingi sana ambavyo alivyokuwa anazungumza 20% katika nyimbo zake vilikuwa kama vile vina explain maisha yake yeye Harmonize moja kwa moja. Na moja kati ya vitu ambavyo 20% bwana ameviimba, tunafahamu kuna nyimbo kama vile Maisha ya Bongo na vitu vingine kama hivyo. Sasa according kuhusiana na ye mwenyewe Harmonize akadai kwamba ipo siku atakayorudi Tanzania atajitahidi siku hiyo hiyo, yani aingie studio na 20%. So juzi bwana alirudi Tanzania, na ukumbuke tu kwamba huo ujumbe aliuandika katika Insta story yake Harmonize kwamba akirudi tu Tanzania atajitahidi afanye kazi na 20% kwa sababu hiyo ni kama ndoto kwake, yani anatamani sana kufanya hivyo tokea kipindi ambapo alikuwa bado hajatoka. So 20% alivyoona huo ujumbe na hiyo story ilikuwa imetrend sana mitandaoni, basi moja kwa moja 20 naye pia akapiga screenshot akaandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba akamkumbusha tu kwamba kumbuka tu kwamba ahadi siku zote mdogo wangu Harmonize, ahadi ni deni. Yani kwamba 20% bwana, yani Harmonize akumbuke kwamba kama amemwahidi 20% hivyo ajue kwamba hilo ni kama deni, kwa hiyo anatakiwa alifanye kweli. Na of course Harmonize bwana amerudi juzi. Kulikuwa kuna vitu vimeingiliana vya hapa na pale, kulikuwa kuna vitu anatakiwa afanye, lakini akadai kwamba kwa usiku wa jana alikuwa yuko excited sana, alikuwa anasikiliza pia ngoma za 20%, lakini akadai kwamba lazima usiku huo afanye kazi na 20. Aliandika kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko excited sana kufanya kazi na 20% usiku huo, anaingia studio, na aliandika hivi: "Going in the studio with my brother 20%, asilimia chache sana, tonight can't wait." Akiwa anamaanisha kwamba yani usiku wa leo naingia studio na kaka yangu 20%, yani na hamu sana kufanya hivyo, siwezi hata kusubiri. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa baada ya hayo yote inasemekana kwamba kweli Harmonize ali come through katika ahadi yake na kweli akafanya hivyo, na ili kupata respond. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba kweli alifanya kazi, alirekodi na 20% kwa sababu alimwahidi hivyo, na 20% naye pia alikuwa anasubiria hiyo nafasi ya kufanya collab na Harmonize. So watu wakawa wanasikilizia kwamba hey, imekuwaje sasa usiku wa jana nini kilitokea, ni kweli alirekodi au la? Of course bwana, kumbe ni kweli Harmonize bwana alifanya kazi, alirekodi na 20%, na 20% mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu akaandika kwamba rafiki, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana katika maisha, alhamdulillah. Yani 20% amemshukuru Mungu kwa ujumbe huu ameandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba kweli kazi imefanyika, ameshafanya collab na Harmonize na hatujui sasa itatoka lini, lakini tunajua kwamba ngoma za 20% nyingi sana ni za kuelimisha jamii, na sasa hivi kulikuwa kuna ile beef ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, hususan kuhusiana na mambo ya unga. Hatujajua kwa sababu hapo zamani Ni kwamba 20% alishawahi kuimba wimbo wa Bange. Sasa tunaona labda this time around kwa uwezo alikopo nao Harmonize wa kutunga na hii situation ilivyo, labda wimbo huu utakuwa unaitwa Unga. Tusikilizie, lakini all in all ni kwamba tunahisi kabisa kwamba ngoma hii itakuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na kwa hawa the way tunavyofahamu kwamba ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika, kwa hiyo itakuwa ni bonge moja la ngoma. Kwa mfano kuna baadhi ya page hapa mitandaoni wameandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana katika maisha, amesema hivyo 20%. Of course na watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, ambapo inasemekana kwamba wawili hawa tayari wameshakamilisha swala zima la collabo. Kuna jamaa hapa anaitwa Ngarona amesema kwamba hiyo account ni ya 20%. Kuna mtu hapa anaitwa Josephat amesema kwamba bwana sasa kasema hivyo kuna uhusiana nini na picha ya Hamo? Kuna mtu labda hajaelewa, ni kwamba tu kwamba usiku wa jana inasemekana kwamba kwa mujibu wa Harmonize alitangaza kwamba anafanya kazi na 20%, yani usiku ule walikuwa wanaingia studio kwa ajili ya kurecord. Kuna mwingine hapa anaitwa Muhenga Suluhu amesema kwamba bwana kwa wanaopenda, okay, huyu kaja kujitangaza. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hapa anazungumzia nini? Yani watu wengi sana hawakuelewa kwamba nini hasa kinachoendelea. Kuna mtu mwingine anaitwa hapa Lulu Kalunga amesema kwamba bwana muulize Q Chief yupo wapi sasa? Si waliimba wote na video juu, kapata nini? Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanauliza, na of course, lakini all in all ni kwamba Harmonize bwana katika swala zima la ahadi ambayo aliitoa kwamba atafanya kazi na 20%, ni kweli hicho kitu kimetokea na kweli bwana wamefanya kazi pamoja, na tunasikilizia sasa lini wataitoa hiyo kazi. Hicho ndio kitu ambacho sana sana sasa hivi watu wamekuwa wametulia ili waone kwamba wameimba nini. Kwanza kabisa wanajiuliza kwamba hawa wawili wameimba kitu gani na ngoma inahusiana na nini na lini itatoka. So tunawasikilizia, tupo karibu sana na page ya Harmonize na pia vile vile page ya 20% ili tuweze kujua kwamba nini hasa kinaendelea kati ya hawa wawili. All in all ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Harmonize kweli ametimiza ahadi yake kwa sababu alimwahidi 20% kwamba atafanya ngoma na kweli amefanya hivyo na ngoma isharekodiwa. Labda siku zijazo hapa, kwa sababu Harmonize kidogo ana muda, kwa sababu kuna tarehe 23 anatakiwa aende kwenda kuperform kule Arusha, kwa sababu alipigiwa simu na Rais Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kwenda kuperform Arusha katika tamasha la wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo inafanyika Arusha kule tarehe 23. Kwa hiyo Harmonize atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuperform, ndio maana amerudi Tanzania japokuwa alikuwa na ratiba zake. Harmonize bado alikuwa ana ratiba zake, alitakiwa aende kuperform Marekani na pia vile vile ana show kule Dubai. So tunasikilizia nini kitatokea. All in all, hicho ndio kitu ambacho kimepop this time around. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.